Sababu wewe ni sababu Bwana.
Katika silaha zote zaidi sana itwaeni nini? Ngao ya imani. Maana kwa hiyo tunafanya nini? Tunaizima mishale yote ya shetani.
Acha tukutukuza Mungu wetu, ni wewe peke yako unastahili, hatuna mwingine zaidi yako Bwana.
Anahakikisha kwamba ameivunjavunja kwanza hiyo imani kwa mishale ya kukupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Pinga chochote unachotaka kufanya na kupinga. Na kuna mengine hata Mungu alisema na wewe nao umethibitisha ili kabisa Mungu amesema hivi kwamba nikifanya hivi na hivi hapa itakuwa hivi, ni Mungu kasema. Lakini shetani ni mharibifu, atakupinga tu.
Na matendo yako makuu, mimi Mungu
Umeibeba hiyo ngao ya imani ambayo ndiyo inazima mishale ya nani? Ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani atakupinga kwa mishale yake. Kanisa tunapingwa kwa mishale ya shetani. Nchi ya Tanzania tunapingwa kwa mishale ya shetani, kwamba kile tunachokiamini tukiachie. Mnakufa wengi kwa korona, hatufi wengi, lakini tunapingwa kwa takwimu, tunapingwa kwa mambo yasiyoonekana. Utapata tu korona, sipati. Imani yangu inasema sipati, wanasema utapata tu, sipati, utapata. Vitu ambavyo ni haki yetu, watu wa Mungu, ni haki yako, lakini vinataka usimame na imani kama silaha kupinga mishale ya shetani, sio kulialia. Saa nyingine sio kuomba sana, lakini imani yako usimame kupinga mishale, kwa sababu lazima itakuja.